Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Namshukuru Maulana kwa kuweza kutujalia katika siku ya leo na pia kuendelea kujifunza vitu hivi ninavyowapa bure ili viweze kusaidia jamii mbalimbali wenye matatizo. Hapa ninafanya msaada kwa uwezo wa Allah. Siku atanichukua basi nawafundisha vitu hivi mvitumie viwasaidie. Wewe usinishukuru mimi, mshukuru Allah kwa kunipa pumzi ili nizidi kukuapa maneno haya au mambo haya kwa ajili ya kuwasaidia. Tuseme ishara. Tunaungana na watu wote. Basi tunaanza na somo letu kama lifuatavyo. Leo mbele yetu utaona nimeleta ndimu au limawe na pia nimeleta kitunguu maji. Sasa kitunguu hichi ni kitunguu maji ambacho tunatumia kutia katika mboga zetu. Uone vizuri usije ukasema ni kitu kingine kikakuchanganya, kumbe ni kitunguu maji yako. Sasa kitunguu maji hicho unachokifanya, unachukua kama wewe umeumia, umeteguka, umeng'atwa na nyuki, umeng'atwa na mdudu yoyote, au una maumivu, umelala vibaya, umeamka vibaya, au umeanguka, umeteguka, au mdomo umeanza kuvimba vimba, kata kitunguu chako vizuri, sugua yale maji katika sehemu, yani chue, sugue kwa nguvu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, hiyo hali itapotea na utakaa vizuri na utamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukupa faida hii kwa yule ambaye atakuwa amepata tatizo la namna hiyo. Una sehemu yote inakusumbua, unasikia maumivu, sugua kitunguu hichi. Pia unaweza ukachanja alafu ukakisugua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ukakaa vizuri na ukamshukuru Mungu kwa pumzi aliyokujalia. Na pia ndimu zetu hizi hapa mnazoziona zina matumizi mengi, ukaweza ukakata kidogo kwa unatumia, au kwenye matatizo maambukizo, korona zile, unaweza ukakata kitunguu chako vizuri, kakata limao yako vizuri, kakata machungwa yako vizuri, kitunguu saumu vizuri, ukachukua na mwarobaini wako na mkalatusi wako, vitu hivyo ukachanganya pamoja. Ukishachanganya pamoja na mnyonyo au mbarika ule, matawi yake, mizizi yake ukachemsha pamoja na mizizi pia ya mpera au matawi ya mpera ukachemsha pamoja na kivumbasho ukachanganya pamoja na muyunge ukachanganya pamoja, mlungulungu ukachanganya pamoja. Kati ya hivyo vitu utakavyovipata, wewe changanya baadhi, sio lazima uchanganye vyote. Alafu tumia kunywa asubuhi, mchana, jioni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu na matatizo hayo pia jifukize. Kujifukiza unaweza ukatumia vitunguu saumu, mkalatusi, magamba yoyote, matawi yoyote. Wewe mradi ujue hayana sumu. Jifukize, yanatoa uchafu na kujifukiza ni kuzuri mwanangu. Kujifukiza kwanza unafungua mizimu ya kwenu. Kuna mti unaitwa mizizi mekundu, ishafundisha. Inafungua mizimu, inafungua majini, inafungua mizimu ilikuwa imefungwa. Aisee, ni hatari. Yaani hata wafunge ukitumia hivyo utafurahia mwenyewe mambo yanavyokwenda. Hiyo ni ishara ya Mwenyezi Mungu nimewafundisha hiyo. Sasa mbegu zake hizi zinazuia pia ndoto mbaya. Majini mahaba, mnahangaika kupakwa mafuta. Usihangaike, vitu vyepesi tu. Nenda wewe sokoni, nunua mbegu tatu hizi, toa mbegu za ndimu, kitunguu saumu vipande vitatu, kitambaa cheusi, mkaa wa kokota, funga pamoja kitambaa cheusi, weka na kulalia. Huyo jini mahaba akiingia akija kukusumbua useme dokta muongo. Funga vizuri alafu uone maajabu, elimu ya bure hapa. Hiyo ishara nimewafundisheni. Na waongeze kidogo. Unaweza ukaandika maneno haya kama nilivyoandika hapo, ukaanza kuandika hivi. Wataka kuona mwizi aliyokuibia, andika maneno haya. Alafu weka unakolala, nuia. Andika kutambua mwizi kwa ndoto. Andika kwa mkono wako wa kulia, alafu lalia katika mkono wako ukiwa umekuwa msafi, alafu ndio andike maneno haya, alafu lalia, utamuona mwizi aliyekuibia vitu vyako kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Pia kitunguu saumu ni kizuri sana. Unaweza ukachukua mbegu moja ukafunga kwenye kitambaa, ukafunga kwenye karatasi jeupe, ukafunga ukanuizia vizuri, ukasemea kikulinda na ubaya na hali zote mbaya, kwa unakuwa nacho kwenye pochi yako au kwenye mfuko wako. Ifika siku 9 toa, badilisha, utashangaa mambo makubwa sana. Ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Inapatikana jijini Mwanza maeneo ya National, na pia unaweza ukatufuata Dar es Salaam maeneo ya Banana na Kenya maeneo ya Nakuru Stage. Kwa mawasiliano zaidi alama ya kujumlisha 255745382890. Patikana WhatsApp, inapatikana na Imo 0657861428 na namba ya Kenya alama ya kujumlisha 255474534469. Mwenyezi Mungu abariki sana, bila utafiki. Asalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.